Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Mambo hapana shaka uko poa. Hii ni Day 2 News. Karibu tuendelee kuangazia baadhi ya mambo ambayo pengine hukuyajua ama uliyajua, lakini sisi tunayanyambulisha sana kuhusiana na mgogoro huu ambao hivi sasa umesimama kidogo kati ya Iran dhidi ya Israel. Iran ana kiburi gani kijiografia na Iran anaweza vipi kuitishia dunia bila ya kuwa na silaha yoyote? Ni kitu cha kwanza ambacho nataka tukifafanue na kukizungumza hapa kwenye Day 2 News, ambako hii ni special tukikuletea hali ya mambo jinsi ambavyo inajiri katika nchi ya Iran pamoja na Israel. Sasa hapa nataka tuangazie kiburi cha Iran kijiografia, yani kulingana na Mwenyezi Mungu alivyoiumba nchi ya Iran, ina kiburi gani ambacho kipo kijiografia? Yaani kwa mfano si Tanzania Mungu alivyotuumba tuna kiburi cha mbuga za wanyama, tuna Serengeti, tuna Ngorongoro, tuna gesi Mtwara, tuna mabwawa, mbuga za wanyama, si ndio? Sasa Iran ilivyoumbwa ina umuhimu gani kwa dunia? Ukifika Iran pale kuna kisiwa kinaitwa Hormuz. Hichi kisiwa cha Hormuz ndicho kiburi cha Iran katika dunia hii. Yaani ukizungumzia kiburi cha Iran, kwa nini Iran inajiamini sana na uwezo wote alionao? Cha kwanza katika jiografia ni sehemu ambapo Mungu ameiumba nchi ya Iran iwepo. Kuna mlango muhimu sana wa bahari unaitwa Hormuz. Huo mlango Hormuz, ili mafuta haya, nishati ya mafuta yaende Ulaya, lazima yapite Hormuz. Ili hayo mafuta hayo yaje huku kwetu katika bara la Afrika, lazima yapite hapo ambapo Iran anapamiliki, panaitwa mlango wa bahari wa Hormuz. Ili hayo mafuta yaende katika bara la Asia kule India na Uchina, lazima yapite Hormuz. Sasa Iran huwa anatumiaga huo mlango wa bahari kama silaha yake muhimu. Kwa mfano, kabla ya vita hivi havijasimamishwa juzi, walikaa bungeni Iran na wakajadili kwamba kama Marekani wataendelea kutushambulia, tutaufunga mlango wa bahari wa Hormuz. Na wakiufunga ule mlango wa bahari wa Hormuz kama ambavyo walitishia, ingawa hawakuufunga, mafuta huku kwetu Afrika yatakuwa adimu sana, mafuta huko katika Uchina yatakuwa adimu sana, na Ulaya wanaweza wakasurvive kuchukua mafuta sehemu nyingine. Sasa kwa nini nasema mafuta Afrika yatakuwa adimu? Tulizungumzie bara la Afrika na jinsi ambavyo Iran anaweza akatukomoa sisi wa Afrika kama atafunga huo mlango bahari wa Hormuz, ambapo ni njia kuu ya kimkakati ya kusafirisha mafuta kote duniani. Na ndio maana mwanzo nikakwambia hiyo njia inakupeleka Asia ambapo ipo nchi ya China na India, inakupeleka kusini na mashariki mwa Afrika, lakini pia inakuunganisha na Ulaya kupitia mfereji wa Suez. Sasa basi, nataka tuangazie kwa bara la Afrika kwamba ikitokea Iran amefunga huo mlango wa Hormuz, sisi tutaathirika vipi? Kwa Afrika, kama Iran atafunga mlango wa Hormuz, kusini na mashariki mwa Afrika ndio upande ambao utaathirika zaidi, kwa maana sisi Tanzania na nchi ambazo zipo mashariki mwa Afrika, lakini na hizi nchi ambazo zipo hapa kusini mwa Afrika. Kwa mfano sisi Tanzania kama tunanunua mafuta yetu kutoka Saudi Arabia, maana yake hataweza kufika kabisa. Si ule mlango wa Hormuz umefungwa? Kama Iran watafunga, sijasema wamefunga, tusikilizane vizuri. Kama Iran wataufunga ule mlango wa Hormuz, kama sisi Tanzania tunanunua mafuta kutoka Saudi Arabia, maana yake hayatofika. Yaani ni sawa sawa, ili unielewe vizuri, japokuwa ramani ya Hormuz hiyo hapo unaiona, ni kwamba ni sawa sawa Iran ni hapa, alafu huo mlango wa Hormuz uko hapa, alafu nchi zote za Saudia zipo huku. Kwa hiyo ili akina Saudia wote hao wasafirishe mafuta lazima wapite hapa ili washuke chini kwenda Afrika, wakatize hivi kwenda Ulaya, ama waende mbele hivi kuendelea kwenda katika bara la Asia. Kwa hiyo ni njia muhimu sana ambayo Iran akiifunga, kwa mfano sisi Tanzania mafuta tunanunua Saudi Arabia, tutapata mafuta, labda tununue mafuta Algeria. Sasa ukiangalia ramani ilivyo, Algeria inapatikana juu kaskazini mwa Afrika. Kwa hiyo kutakuwa kuna foleni kwamba utoke katika Bahari Nyekundu upite Suez mpaka ushuke bahari ya Hindi. Kwa hiyo Iran, cha kwanza ambacho kinambeba mbali na uwezo mkubwa wa jeshi lake, ambacho nilikuwa nataka nikueleze ni jiografia. Sehemu ambapo Iran imewekwa pale pa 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 ni sehemu muhimu kwa sababu anamiliki njia muhimu ya kimkakati inaitwa Hormuz. Akiifunga hiyo njia, mafuta hayapiti bro, mafuta hayapiti, na China wataathirika zaidi kwa sababu China wanatumia mafuta mengi sana ambayo yanapitia Hormuz kuliko nchi nyingine yoyote ile duniani, kwa sababu hata sisi Tanzania kiasilia tuna option kwamba kama Iran unafunga pale Hormuz na sisi tunanunua mafuta Saudi Arabia, hayatokuja. Kwa hiyo tufanyaje?
Tuchukue mafuta Algeria alafu yazunguke. Kwa mtu anaweza ambia wewe zungu wewe, hatuwezi kununua Nigeria. Nigeria iko magharibi, sisi tuko mashariki. Huwezi kusafirisha mafuta kwa ndege, ni gharama kubwa, na huwezi kusafirisha mafuta kwa basi kulingana na jiografia na hali ya amani ya Afrika. Yaani utoe mafuta Nigeria ya Tanzania yafike, yaani mafuta ya Nigeria ambayo Tanzania kayanunua yafike Tanzania kutoka magharibi mpaka mashariki. Na hapo kati kuna vikundi vya kutosha vya waasi na hali ya kiusalama katika baadhi ya maeneo ya Afrika ni mbaya. Kwa hiyo haiwezekani. Ukisema kwa ndege ni ngumu pia kwa sababu inatumia fedha nyingi, na ndio maana unaona biashara ya kusafirisha mafuta inafanyika kwa meli. Japokuwa dunia imeadvance sana, lakini bado usafiri wa meli unakuwa ni muhimu katika kusafirisha mafuta. Sasa kama usafiri wa meli kwenye kusafirisha mafuta ni muhimu, na hiyo njia ya Iran pia ni muhimu, kwa sababu bila hiyo Hormuz huwezi kupeleka mafuta bara lolote ambayo yanatoka Saudi Arabia, yanatoka Iraq, yanatoka Iran na nchi nyingine za Mashariki ya Kati. Kwa hiyo hicho ni cha kwanza ambacho nikasema ni muhimu sana tuweze kukifahamu na kukijua kwamba ni jiografia. Vipi kuhusu marafiki sasa wa Iran? Hili ni swala la pili na la mwisho ambalo nataka tulizungumzie, kwamba tumeona katika hivi vita hatujamwona Urusi akiingia moja kwa moja, hatujamuona Uchina pia naye akiingia moja kwa moja. At least Russia yeye amekuwa akitoatoa matamko, lakini China kama amerudi nyuma, na unajua China na Iran wanapiga sana biashara. Sasa iko hivi, nianze na China. China yeye, China kipaumbele chake sio kupigana vita, kipaumbele chake ni kupigana vita vya uchumi, sio kupigana vita vya pa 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 sijui na nani. Na ndio maana unaona ukiangalia China kuna kisiwa kinaitwa Taiwan, na Taiwan ni nchi kabisa, lakini ukifuatilia historia Taiwan ni sehemu ya Uchina, lakini sasa hivi China wameshindwa kuikomboa ile Taiwan kuwa sehemu ya Uchina. Kwa sababu gani? Taiwan inalindwa na Marekani na ni nchi ambayo Marekani anaweka viongozi wake kwa sababu ya maslahi ambayo anayapata pale. Taiwan kuna madini muhimu sana ya kutengeneza vifaa vya kielektroniki. Sasa China ameshindwa kukomboa kile kisiwa, anarusha ndege Taiwan, zinazunguka, ashambulia, anarudi Beijing. Maana yake ni kwamba ameshindwa kumtoa Marekani katika eneo lake la kihistoria na la kimkakati. Kwa sababu gani? Yeye kupigana na Marekani sio kipaumbele chake. Yeye anapigana na Marekani kupitia uchumi, na ndio maana umeona Trump alivyoingia masuala ya uchumi yakapandishwa kwa maana ya ushuru wa bidhaa za biashara baina ya China pamoja na Marekani. Kwa hiyo China usije ukategemea atakusaidia kwenye vita kama tu ameshindwa kuikomboa sehemu yake ambayo inaitwa Taiwan, ambayo Marekani amekaa pale kimabavu na ana divided and rule. Maana wa Taiwan na wa China wote ni wa China wale, ila Marekani tu amekaa pale kwa makusudi, lakini China hawezi kufanya kitu na teknolojia alionayo ameshindwa. Sasa akamsaidia Iran ni ngumu. Lakini pia kipaumbele cha China sio kupigana vita, ni kujijenga kibiashara na kuwa moja kati ya nchi ambayo ina uchumi mkubwa. Swala la mwisho ambalo tunamalizia nalo ni swala la Urusi. Urusi naye hayuko vizuri sana sasa hivi, tuseme tukatae, lakini ni ukweli amepigana muda mrefu zaidi ya miaka 3, na hapigani na Ukraine peke yake, anapigana na zaidi ya mataifa 10 pale. Urusi anapigana na NATO, apigana na Ukraine. Ametumia nguvu nyingi, fedha nyingi, silaha nyingi, na ndio maana unaona Urusi alifika hatua akaingia mkataba wa kushirikiana kijeshi na Korea Kaskazini, na ndio maana wanajeshi wa Korea Kaskazini wakatoka Pyongyang mpaka Kursk kwenda kuukomboa ule mkoa wa Kursk. Timing, Putin akiangalia anaona huku Ukraine bado napambana na zaidi ya mataifa 10, then niingie tena kwenye vita vya Iran. Akiangalia anaona hii hailipi kwa Urusi. Hilo la kwanza. La pili, hakuna mkataba wowote kati ya Urusi na Iran unaosema watu washirikiane kijeshi. Mkataba uliopo unasema wauziane vifaa vya kijeshi, sio kushirikiana kijeshi, kuuziana vifaa vya kijeshi. Na ndio maana umeona juzi Zelensky analalamika kwamba drone zilizotengenezwa Iran zinashambulia Ukraine. Ni sahihi, maana Urusi na Iran wana mkataba wa kuuziana vifaa vya kijeshi, lakini sio mkataba wa kushirikiana kijeshi. Mkataba wa kushirikiana kijeshi wanao Urusi na Korea Kaskazini, sio Urusi na Iran. Kwa hiyo timing, Putin anaona sawa, Iran wewe mwanangu na nini, lakini timing haiko hivyo. Cha pili ambacho kipo, Urusi na Israel pia ni marafiki. Kuna Warusi wengi tu ambao wanakaa pale Israel. Sasa unaingiaje hapo kumshambulia Israel wakati una raia wako ambao wanakaa pale? Lakini cha tatu, niangalieni tu urafiki wa Putin na Trump. Nauita urafiki wa mashaka, lakini nisiseme urafiki, tuseme mazoea. Mazoea yameongezeka. Hawa watu haipiti wiki moja wanapigiana simu. Mara ya mwisho kwa Putin na Trump kuzungumza na kuongea jana Jumanne, mara ya mwisho kwa mabwana kuzungumza. Haipiti wiki watazungumza. Kwa hiyo pia hii inapunguza ushiriki wa Urusi kule Iran.
Kwa sababu ukiangalia tangu Trump ameingia, Urusi anapata urais kule Ukraine, Trump hamsaidii sana Zelensky kama ambavyo Joe Biden alikuwa anamsaidia Zelensky. Kwa hiyo kwa hizi sababu unaona China na Urusi wakipiga mahesabu wanaona sisi tutatoa matamko tu, lakini sio kuingia moja kwa moja vitani. Hapa ni Day 2 News, nyuma ya kamera ni Amos Multimedia, editor wa dunia. Mimi ni Kelvin Raphael Zungu, nikuambia kwamba Day 2 News ndio hivyo, tumerudi tena. Tegemea makala kali na nzuri za ubunifu kutoka hapa, hususan za siasa katika kipindi hiki cha uchaguzi, lakini pia tegemea uchambuzi kama huu wa stori mbalimbali za kimataifa, lakini pia tegemea exclusive interview na wanasiasa mbalimbali. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili tuweze kwenda sawa. Enjoy. Day 2 News.
We enlighten the dark side.